Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyofanyika maeneo ya Kivule, ambapo ilitokea kampeni kubwa na kufana zaidi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kila kiongozi alipata fursa kuweza kutoa yake machache. Kwa upande wake, aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika alikuwa na haya, naomba tumsikie.
Waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Kwa hiyo ninawaomba sana waheshimiwa wabunge tuweze kumpa kule Mheshimiwa Waitara kwa sababu ni mtu ambaye anastahili. Kwa hiyo sitakuwa na mengi, naomba tukamsikilize Mheshimiwa John Samuel Malecela, swala nyongeza.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, kwa maana Waitara anaongoza na wengine anajikongoja. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi mengi. Wakati haya yakiendelea, tulikwenda kumsikiliza hotuba ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa heshima na taazima tukaisikize hotuba ya baba wa taifa. Alikuwa haya.
Sera ya Wazanzibari. Wazanzibari hawa walikuwa ni watu wa ajabu, walikuwa wanakutana huko. Tunataka kiongozi atakayetokana na Chama cha Mapinduzi. Nataka viongozi kama hao, nataka viongozi kama hao, nataka viongozi kama hao. Kwa hiyo nataka niwaombe sana Watanzania tuweze kumchagua kijana wangu Waitara, kwa sababu hata ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi.
Na huyu rais wa awamu ya tano na amiri jeshi mkuu alikuwa na haya, tumsikie kwa umakini Dr. Magufuli.
CCM oye! Nilikuwa nataka niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa ndugu zangu, na niliona katika haya ni lazima tuwe wa kweli. Na mimi nataka niwaambie Watanzania, Waitara, wewe ni sawasawa kipindi kile huko Chadema, ni sawasawa ni mtu ambaye alikuwa kwenye dhambi, lakini mwisho wa siku ukakutana na wachungaji, ukakutana na watumishi wa Mungu ambaye ndiyo CCM, wakakwambia toka huko kwenye dhambi, njoo huko kwa Mungu. Kwa sababu hata ukija katika maandiko ya Mungu yanasema hivi, kaa ndani yako na mimi nikae ndani yangu, ombeni lolote mtapata. Lakini huwezi kuwa Chadema alafu kaombe maji CCM, inawezekana? Kwa hiyo ndugu zangu, niliona lazima niseme hivi kwa sababu mimi najua hata ninapozungumza hapa Chadema watakuwa wanaumia kweli kweli. Lakini pia nikushukuru sana ndugu yangu Lusinde. Lusinde, wewe ni wa tofauti mno. Kuna wakati hata nakaa na sali nasema sijui hata nikupe uwaziri. Lakini nikushukuru sana hata Selemani Jafo. Wewe ni mchapakazi mzuri na mimi hata sikukosea kukupa wewe kuwa waziri kwa sababu najua unafanya kazi nzuri kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo nikushukuru hata Mwakifamba. Naomba tumshangilie kwa makofi Mwakifamba. Baada ya kutamka hayo naomba tu tukaisikilize dua kutoka kwa Askofu Pengo. Kwa ufupi tu alikuwa na machache. Karibu sana Pengo, tumsikilize.
Pengo alikuwa na haya.
Sikilizeni Pendo alikuwa na haya.
Ndugu zangu wapendwa, wakati ule nataka kulitumia.
Jamani, asanteni sana. CCM oye! Ila tu kwa kumalizia jamani, nataka niwaambie mimi sanaa yangu, mlezi wangu mkubwa ni Mwakifamba. Asanteni. Thank you very much.
Asante sana. Haya basi, moja kwa moja nimwombe mwenyekiti.